Oye! Naomba tusikilizane kwanza. Naomba mzee wangu nisikilize tena kwa makini. Mimi kama mbunge sina mamlaka ya kubadilisha mkataba wako. Tumeelewana?
Nakuelewa.
Mkataba wako umesainiana wewe na nani?
TARURA
Na mkataba wako unasema unaisha lini?
15 mwezi Juni.
Hadithi nayoelewa mimi, mkataba unaisha tarehe 15 ya mwezi wa 6. Kama kuna mvua, kuna TMA, kuna nini, kakae na ulesana naye mkataba mkakubaliane. Sisi hizo habari hatufanye nini? Sio kama umeelewa.
Nashukuru hilo. Hilo nalipokea, siwezi kubisha.
Ehe, sisi tunachojua mkataba ni tarehe 15 mwezi wa ngapi?
Nalipokea, siwezi kubisha.
Kama kuna hoja zako za kitaalamu zitakubalika na watu wa TARURA, hiyo ni kazi yako wewe na waliokupa nini.
Nataka.
Sisi kama wananchi tunataka tupate barabara yetu kwa mujibu wa mkataba unaofanya nini? Unaosema. Na wakati unatoka kule uliniambia kwamba umeleta mitambo pale, kuna mwingine mtachukua, si mtapeleka wapi? Kwa hiyo mmekuja kupiga nayo picha tule mitambo pale.
Hapana, hapana. Sio hivyo.
Si umeniambia mwenyewe kwamba kuna mmoja, kuna greda tatu.
Pale kuna greda tatu mheshimiwa. Nenda pale. Tunazo greda tatu pale.
Kwa hiyo zote
Sawa, greda moja imekuja leo lakini nyingi iko pale muda mrefu sana.
sawa.
Labda niseme kuhusiana, ngoja nije sasa hoja ya pili.
Kwa hiyo kuna greda tatu zote zitafanya kazi hapa.
Kuhusiana, hapana. Mbili ziko hapa, moja itakuwa
Sasa kwa nini umeileta hapa wakati sio kazi hapa? Kuja kunipiga changa la macho leo.
hiyo ndio eneo letu la kazi.
Eh?
Hilo ndio eneo letu linaloweka mitambo.
Kwa hiyo hapa ni dampo ya kuhifadhia mitambo yenu.
Hapana, site kwenye mkataba kuna mahali pa kuweka mitambo kitaalamu. Kwa hiyo ni site office hapo.
Naam. Kwa hiyo niseme kuweka mitambo hii.
Exactly.
Sio sehemu ya kufanyia kazi.
Hapana, na kazi tunafanya hayo.
Sawa, mimi ninachosema naomba tusikilizane.
Sawa.
Leo tukihangaika naye huyu, kwa mujibu wa sheria tunakosa nguvu ya kuhangaika naye kwa sababu muda wake wa mkataba hujafanya nini?
Haujaisha.
Mmenielewa eh? Muda wake wa mkataba unaisha tarehe 15 mwezi wa ngapi? Tumpe nafasi, ikifika tarehe 15 mwezi wa 6 tutakuja kuangalia pale kazi inafanya nini? Inavyoendelea. Kama muongea na TARURA, sio mmefanya nini, hizo hadithi nyingine tutazikuta siku hiyo mkataba utakapofanya nini? La pili, mmekula hela ya diwani. Nani kala hela ya diwani?
Sasa naomba nijibu. Naomba nijibu. Mimi naitwa Engineer Steven Bernard Muhauka. Innocent ni surveyor wetu na ni foreman wetu, yeye ndiye mwenye jukumu la kusimamia kazi za kila siku.
Kwa nini anakula hela za watu?
Naomba sasa nijibu hoja ya msingi. Hii hoja ambayo ameeleza Mheshimiwa diwani hapa, hilo ni kosa la jinai kwa sababu hamna hata kifusi kimoja ambacho kinawekwa barabarani hakilipwi na TARURA.
Ndiyo.
Hiyo nawathibitishia. Hata kazi ambayo tulichonga sisi kutoka pale tunapoishia kuja mpaka hapa mwishoni, tulipewa naomba najibu na
Mzee, usinipige siasa. Ah, usinipige siasa. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
kwa hiyo hiyo ni kazi ya binafsi yeye mwenyewe.
Unajua mimi nakuheshimu sana.
Yeye mwenyewe diwani atafuta inu aliko, hata polisi ampeleka, lakini kampuni haina uhusiano.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Unajua mimi nakuheshimu mzee wangu.
Na mimi nasema hivi, ameleta na kampuni.
Ameitwa na kampuni, ameitwa na nani? Mtu wako unaambiwa mwizi, chukueni mshahara wake, rudisheni hela ya wananchi.
Hiyo sahihi ndio naipata leo.
Tafuteni hizo hela.
Na nimesoma message ya samahani. Mheshimiwa diwani, nipe ruhusa bado nilikuwa naisoma.
Wewe unaita foreman anakuja kuwa tapeli huko wananchi.
Hiyo sio tatizo, hilo atalipwa kwa sababu ndiye amemwambia atalipwa na tutakata mshahara wake.
Sasa mimi nakwambia nisikilize mzee.
Mimi ndio naipata leo.
Naomba nisikilize.
Mheshimiwa diwani, afadhali ungeniambia mapema.
Kamtafute foreman wako, rudisheni hela ya wananchi mliochukua.
Unaona? Sasa nachosema taratibu zipo. Wewe kama diwani, kwani usimwambie watu wa TARURA?
Sasa ngoja tusikilizane.
Mtu wa TARURA yule pale ndio nimepata taarifa leo.
Wewe engineer nisikilize. Naomba nisikilize engineer.
Naam.
Mtafute huyo mtu wako.
Sawa.
Kesho muende kwa mtendaji wa kata yule.
Sawa.
Saa 4 asubuhi apeleke hiyo hela. Ni kwa sababu mmemwajiri, chukueni hela yenu, rudisheni hela ya wananchi, mtamkata kwenye mshahara wake kwa sababu anachafua na jina la kampuni yenu, ameitwa na kampuni hapa.
Sawa. Hakikisha hiyo nimepata leo tena, diwani kaniambia sasa hivi wakati nakuja hapa. Na sasa hivi nimesoma message yake hapa. Lakini siku ya nyuma hajaniambia kitu kama hicho.
Siajiri wezi kwenye kampuni yenu.
Naam.
Siajiri wezi kwenye makampuni yenu.
Sasa ndio nimepata taarifa.
Swala barabara hajakamilisha na anatapeli na wananchi. Hiyo sio sawa kabisa.
Kwanza samahani sana kwa hilo. Kama kampuni naomba hiyo samahani sana.
Naomba kesho saa 4 mambo ya polisi mnasema nini, hayo ni baadaye.
Na mheshimiwa ameniambia taarifa sasa hivi leo. Sawa.
Kwanza yeye mwenyewe kwa hiari yake naomba muende naye kwa mtendaji wa kata akarudishe hela ya wananchi. Kama tumeelewana. Mimi naomba huyu tumwache aende akashughulike na barabara yake kwa sababu mkataba wake haujaisha. Tupambane naye mara baada ya mkataba kufanya nini? Nakutakia kila la heri.